Kabisa.
No, wewe ni CEO wa Dream TV, si ndio?
Yeah.
Wewe kama CEO wa Dream TV, unaonaje tasnia ya comedy inavyokuwa kwa sasa kama hivi unavyoona tu vitu mbalimbali vinaibuka, wasanii wanajituma, vitu mbalimbali, comedy ikue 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 zaidi ya sana. Unaionaje comedy baada ya miaka 5 baadaye?
Binafsi mimi tukizungumza kuhusu industry ya comedy, mimi baada ya miaka 5 naona industry ya comedy inakuwa kubwa kuliko hata industry ya mziki, kwa sababu ukiangalia investment saizi imeendelea kufanyika kubwa kwenye comedy na pia kwenye stand up comedy. Ukiangalia saizi kuna majukwaa mbalimbali, tulianza na Punchline, tukaja pia na Cheka Tu, saizi kuna Watu Baki, lakini na platform zinaendelea kufunguliwa nyingi kibao. Kwa hiyo ndani ya miaka 5 mimi naiona stand up comedy inaendelea kuwa kubwa na itaenda kutake over nchi nzima.
E, sawa. Na kingine napenda nikuulize, vipi kwa wale vijana ambao wanatamani kuwa kwenye platform ya comedy, wanatamani kuwa kwenye platform ya uigizaji, lakini bado hawana connection, bado wako chini, wako chini kabisa. Wewe unaonaje? Unaona dream high, wanatamani kuwa watu wakubwa.
Binafsi mimi kama naweza kuwashauri pia hawa stand up comedy ambao wanaanza ni kwamba pia hakuna kitu kinatokea tu kwa bahati mbaya, means kwamba lazima kianze na process. Na process zenyewe ni kwenda kwenye comedy clubs mbalimbali. Kuna comedy club nyingi, kuna Punchline, kuna Cheka Tu, kuna wapi. Ina maana ukipitia kwenye platform kama hizi kwenye nini tunasema comedy clubs, inakunoa zaidi na unaweza kuwa stand up.